Monica Selemani Masungurwa. Mama Samia anapaswa atuangalie sana sana, hasa watu wa vijijini. Asiangalie tu masuala ya watu wa mjini mjini huu, afike kijijini kabisa, au atume watu wake waje walete hoja zao, na wasiwabane, waache kila mmoja kabisa aongee changamoto kama tulivyokuwa kwenye mkutano, azungumze mtu kwa nafsi yake kabisa kwamba aseme mimi hiki sipendi, na kama mtu hapendi na kama mtu hana uelewa. Kwa mfano kama pamba, zao la pamba limekufa, tumetoka sasa hivi kwenye choroko uingie kwenye AMCOS, na mpungu utaingia kwenye AMCOS na mahindi yataingia kwenye AMCOS, sijui tunaishia wapi. Lakini yote hayo tunateseka wananchi wa chini. Sasa hivi tulikuwa tunanunulia shilingi 1000, ikija AMCOS labda waambiwe AMCOS ununue shilingi 800 kwa mkulima ambaye ulikuwa umemnunulia kwa shilingi 1000, arudishwe kwenye 800. Huyu naye aliyeninunulia 800 hajui kula anakopeleka mazao ghalani itakuwa bei gani, akiikuta 900, kwa hiyo afaidike 900, 100, halafu bado kuna wapakiaji, bado kuna watu wa kulibegi, bado kuna shida. Yaani unamkuta mtu ana hasara tu mpaka tunachanganyikiwa.
Kwa majina naitwa Kisendi Sylvester, ni mfanyabiashara wa mazao mchanganyiko. Leo tulikuwa na kikao kwa mkuu wa mkoa hapa Mwanza. Kwa kweli kikao kimekuja na maelekezo ambayo sisi tulikuwa tunataka tushauri wafanyabiashara tuachiwe mazao tununue huru. Kwa mfano kama hii choroko hakuna mkulima sisi huku kanda wetu wa Mwanza anayepata gunia 10. Wanapata mkulima kilo 10, kilo 20, kilo 30. Sasa wakiweka stakabadhi za ghala, wakulima watakata tamaa kabisa, wataacha kulima. Kwa mfano kama pamba nao walikuja na sera ya ushirika, pamba wameiua tena, wamegeukia kwenye zao la choroko. Sasa ni hatari sana, tunapoteza mazao bila sababu za msingi. Tumeshauri, lakini ushauri wetu wanasema maelekezo kutoka juu. Sasa juu sijui ni wapi. Kwa kikao ndo tumeachana, lakini namsema mama nasema maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais angegundua kuna tozo kama karibia shilingi 300 kwa mkulima, je, angekubali kweli? Mimi sidhani kama Mheshimiwa Rais analijua hili jambo, kwa sababu kuna tozo nyingi sana. Kuna 38 ya mtunza ghala, sijui kuna shilingi 5 ya mkoa, takataka nyingi karibia shilingi 400 ambayo iko inamwangukia mkulima. Rai yangu mimi namuomba Mheshimiwa Rais kwamba hili jambo alitazame upya, washauri wake wanamdanganya. Hili mfumo mkomboe mkulima, mbali kuna walaji ambao wanakula pesa nyingi sana hapo katikati, shilingi 300 na nzima.
Naitwa Renatus Kuyukwa. Kwa hiyo COPRA anatoa vibali. In fact, COPRA anahusika sana na wafanyabiashara wanaokusanya mazao, kuwapa vibali, anawapa vibali, wanakusanya mazao, na baada ya kukusanya mazao wapeleke ghalani. Wakishapeleka ghalani kule, wasubiri mnada, wanasubiri mnada wa siku hiyo, mnada utakapokuwa umetangazwa, kuangalia soko. Sasa hoja ya mkulima, sisi wakulima tunazidi kuumizwa na hawa wanunuzi, kwa sababu ananunua let's say ni kilo moja shilingi 1000 kwangu mimi mkulima, anakusanya anakusanya, mimi nahitaji keshi kwa sababu mimi siko tayari mzigo wangu mdogo kupeleka kwenye ghala, ye nahitaji keshi. Ukiwa na keshi unachukua choroko, anachukua choroko kwangu kwa 1000, anakusanya mzigo, anakusanya mzigo, mnada unatangazwa tarehe fulani, mwezi labda wa pili, mnada huo unakuja na bei ya 800. Kwa hiyo anakuwa na losi ya shilingi 200. Kwangu alinunua 1000, huko anakuja kuuza mzigo kwa 200. Manake matokeo yake ni kwamba ili aweze kufidia inabidi mimi anishushe bei. Atakaporudi manake atanishusha bei, atanunua hata kwa 400 kwangu.
Ni nini mnataka sasa?
Tunachotaka hizi mamlaka ndogo ndogo, kwa mfano kule kijijini kuna kitu kinaitwa AMCOS. Hana mtaji, hana hela, halafu anasimamiwa, anatoa rushwa hata kule kuwa kiongozi wa AMCOS. Wakati hana hela, hana mtaji, lakini ndiye anayepewa leseni pale kijijini kukusanya mazao. Kwa hiyo mtu mwingine haruhusiwi. Kwa hiyo lazima uende AMCOS. Huyu AMCOS anakula nini? Ana pasenti yake. Pasenti yake si ni ya kwangu mkulima ambaye hana nani. Bado kuna AMCOS, bado imekuja COPRA. Unatoka huko kuna COPRA, sijui kuna gala, usimamizi wa gala, halmashauri ushuru. Ushuru kama 4 ukijumlisha zote ni hela karibu shilingi 400 kwa kila kilo.
Anakuwa amepunjwa mkulima. Sasa mkulima atanyanyuka lini? Kwa sababu mizigo yote hii inakwenda kwa final consumer.
Baada ya mnada kufanyika na mnunuzi kupatikana, ni ndani ya masaa 48, siku mbili za kazi, hela yako imeingia kwenye yule aliyepeleka mali kwenye ghala. Tutakuwepo huko tukitoa elimu kwa umma, tutatumia vyombo vya habari, tutatumia mihadhara mbalimbali kuhakikisha kweli tunaendelea kutoa elimu. Lakini ule mnada wa kwanza ndio itakuwa elimu tosha kwa ajili kuhakikisha watu wakaelewa.
Ikiwemo halmashauri zetu kutengeneza miundombinu ya maeneo gani yatakuwa yakitumika kama masoko, lakini pia kuwa na mizani bora zilizohakikiwa ambazo haziwezi kutoa vipimo visivyo sahihi vinavyoweza kumpunja mkulima. Ni lazima miundombinu hiyo iwepo ili ufanisi wa utekelezaji wa mfumo huu uwepo.